Nikuombe uchukue sekunde chache kusubscribe chaneli yetu ili kuendelea kupata ripoti zetu zote kali kila siku. Asante. Kauli ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Nchimbi, imeibua mjadala mpana na hisia kali miongoni mwa wananchi, wanaharakati pamoja na viongozi wa kisiasa baada ya kutoa wito kwa taasisi za serikali, asasi za kiraia na wanaharakati kuacha kuzungumzia tukio la mauaji lililotokea Oktoba 29. Kauli hiyo imepokelewa kwa upinzani mkali kutoka kwa mbunge wa zamani wa Arusha Mjini, Godbless Lema, ambaye ameikosoa vikali akidai kuwa inaonyesha kukosekana kwa tafakuri ya kina, huruma na uelewa juu ya maumivu na hofu zinazowakabili wananchi walioguswa na tukio hilo. Akizungumza kwa hasira na masikitiko, Lema alimshutumu makamu wa rais kwa kile alichokitaja kuwa ni uzembe wa kufikiri na kushindwa kujiweka katika nafasi ya waathirika. Alisisitiza kuwa viongozi wangetumia lugha tofauti endapo familia zao zingekuwa miongoni mwa waliopoteza wapendwa wao. "Kama watoto wenu wangekuwa miongoni mwa waliouawa, kauli zenu zisingekosa maarifa, busara wala unyenyekevu," alisema Lema, akiongeza kuwa ni rahisi kwa viongozi kulaumu wengine wakiwa mbali na maumivu halisi ya wananchi. Kwa mujibu wa Lema, ni kosa kubwa kwa serikali kuhamishia lawama kwa wanaharakati na taasisi za kiraia badala ya kubeba jukumu lake la msingi la kulinda uhai wa raia na kuhakikisha haki inapatikana kwa waathirika. Alieleza kuwa sauti za wananchi na wanaharakati haziwezi kuzima ukweli, bali ndizo zinazoibua maswali muhimu yanayopaswa kujibiwa na serikali. Aidha, alibainisha kuwa ukimya unaoshuhudiwa katika jamii haupaswi kutafsiriwa kama uungaji mkono wa uovu, bali mara nyingi husababishwa na hofu, vitisho au kutokuaminika kwa mifumo ya haki. Kwa mtazamo wake, kuwalaumu wanaharakati ni sawa na kuficha uzembe wa dola katika kutimiza wajibu wake wa kulinda usalama wa raia. Kauli hizi zimeendelea kuchochea mjadala mpana kuhusu wajibu wa viongozi wa juu wa serikali katika nyakati za misiba, hususan namna wanavyopaswa kuzungumza kwa huruma, busara na uwajibikaji badala ya kutoa kauli zinazotafsiriwa kama lawama. Wananchi wengi wanahoji iwapo kauli za viongozi zinawafariji waliopoteza wapendwa wao au zinazidi kuongeza maumivu katika mioyo yao. Katika muktadha huu, ujumbe wa Lema unaonekana kugusa hisia za wananchi wengi wanaotamani kuona uongozi unaowajibika, unaosikiliza kilio cha watu na unaotanguliza utu na haki kabla ya maslahi ya kisiasa. Mwisho wa habari zetu ni mwanzo wa habari zetu nyingine. Tafadhali subscribe kuendelea kupata ripoti zetu. Asante.